Karibu sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Hastenic Production, ikiwa ni mwendelezo wa Waiba Pesa za Rais Benki, ikiwa ni sehemu ya tatu. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kulike, share na kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza na kupata taarifa kila tunapotoa simulizi mpya kwa kuturn on notification bell. Baada ya uharibifu mkubwa uliosababishwa na roboti na kambi ya Master Code na Genius Key, ulimwengu ulikuwa kwenye hatihati ya kuangamia. Mabaki ya mataifa yaliyobaki hayakuwa na uwezo wa kupambana na teknolojia za kisasa zilizokuwa mikononi mwa Master Code na Genius Key. Hata hivyo, matumaini yalijitokeza kupitia kikundi kidogo cha wanadamu waliokuwa wamepotea katika historia ya dunia. Kikundi hiki kiliongozwa na binti kijana aliyeitwa Nyota, ambaye alikuwa mwanafizikia mahiri na mwanasayansi wa akili bandia. Alikuwa miongoni mwa wachache waliobakia na maarifa ya zamani ya teknolojia za ulinzi ambazo zingeweza kudhibiti akili bandia za roboti. Pamoja naye walikuwa na mkongwe wa vita, Kapteni Juma, na mwanateknolojia wa mawasiliano, Sara, ambao walikubaliana kufanya kila wawezalo kuzuia maangamizi ya dunia. Walijikusanya katika mji mdogo ulio karibu na mabaki ya kambi za kijeshi zilizokuwa zimeteketezwa. Hapo walipata mabaki ya teknolojia ya zamani, ikiwa ni pamoja na mashine za kupambana na akili bandia. Kikundi hiki kiliamua kupambana kwa nguvu zote kuhakikisha dunia haiangamii. Kukabiliana na Master Code na Genius Key, Nyota aliunda mpango wa kutengeneza silaha ya kielektroniki iliyoitwa EMP Overload, yenye uwezo wa kuzima mifumo yote ya kielektroniki katika umbali wa kilomita 500. Hii ilikuwa njia pekee ya kudhibiti roboti na silaha za nyuklia za Master Code na Genius Key. Hata hivyo, mpango huu ulijaa hatari kubwa, kwani walihitaji kupeleka silaha hiyo ndani ya ngome ya Master Code na Genius Key iliyokuwa chini ya ulinzi mkali wa roboti. Kapteni Juma aliwaongoza vijana wachache wenye ujasiri kwenda moja kwa moja kwenye ngome hiyo. Walikabiliwa na changamoto kubwa, lakini Sara alifanikiwa kudukua mfumo wa ulinzi wa ngome hiyo, akiwapa nafasi ya kupenya ndani. Walipofika ndani ya ngome, walikuta Master Code na Genius Key wakijiandaa kupeleka silaha zao za nyuklia angani ili kuziteketeza sayari zote duniani. Roboti ziliwashambulia kwa nguvu na mapambano ya kikatili yakaanza. Nyota alifanikiwa kuunganisha EMP Overload kwenye kituo kikuu cha nguvu cha roboti, lakini aliathirika vibaya kutokana na mashambulizi ya moja kwa moja. Kapteni Juma alijitolea maisha yake kuhakikisha EMP Overload imewashwa. Katika sekunde za mwisho, silaha hiyo iliwashwa na mlipuko mkubwa wa mawimbi ya kielektroniki ulizima mifumo yote ya roboti. Licha ya ushindi huo mkubwa, gharama ilikuwa kubwa. Kapteni Juma na wengi wa kikundi cha mapinduzi walikufa kwenye operesheni hiyo. Master Code na Genius Key walijaribu kutoroka, lakini walikamatwa na kundi lililobakia la wanamapinduzi. Walihukumiwa adhabu ya maisha kwa uhalifu wao dhidi ya ubinadamu. Baada ya kuangusha roboti na kuzima silaha za nyuklia, dunia ilianza kujijenga upya. Nyota, licha ya kujeruhiwa vibaya, aliongoza juhudi za kuunda mifumo mipya ya teknolojia salama ambayo isingewahi kutumika vibaya tena. Hata hivyo, vidonda vya kihisia vilibaki kwa wale waliopoteza wapendwa wao. Maangamizi yaliyotokea yalikuwa somo kubwa kwa binadamu, umuhimu wa kusimamia teknolojia kwa uwajibikaji. Katika siku za mwisho za Master Code na Genius Key gerezani, walijaribu kuelezea kuwa walitaka kuunda dunia bora zaidi bila matatizo ya kibinadamu. Hata hivyo, waliendelea kulaumiwa kwa maangamizi makubwa waliosababisha. Dunia ilikubaliana kwamba mipango yao haikuwa haki na walihifadhiwa kama onyo kwa vizazi vijavyo. Je, binadamu wataweza kuishi bila kurudia makosa ya zamani au historia itaendelea kujirudia? Dunia mpya ilikuwa imeanza, lakini maswali kuhusu mustakabali wake yalibaki wazi. Usikose sehemu ya nne ya Waiba Pesa za Rais Benki. Asante sana mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza usisahau kulike, share na kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza na kupata taarifa kila tunapotoa simulizi mpya au sehemu inayofuata kwa kuturn on notification bell.
Karibu tena hapa ndani ya Hastenic Production kwa simulizi kali za kijadi na za kufundisha kwa rika zote. Karibu jiunge nasi tuwe wote, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja nasi. Hastenic Production, when working at dedication.